Hauna faida yoyote zaidi ya upumbavu na ujinga na kuwaumiza watu ambao hawana hatia.
Hatimaye kumekucha bwana. Kama unaamini kwamba mama yake na Kipesile amekanyaga pabaya, yani kiufupi kamchokoza baba Halima kiasi kwamba moto unaokuja kwake sio wa kawaida, basi tuungane pamoja hapo chini ya video hii hapa hivi kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi. In case ni miongoni mwa watu ambao unaamini kabisa kwamba kwa hiki ambacho mama yake na Kipesile amekifanya ataenda kujuta kwa babake na Halima, basi onyesha upendo, bonyeza neno subscribe, alafu baada hapo uta like video, kisha kwenye comment section utanipa majibu juu ya kila ambacho mimi nitakuuliza mwisho wa video hii hapa hivi, ili tujue kwamba wewe kama shabiki yetu tuko pamoja na unaielewa movie yetu au vipi. Sasa bila shaka tumeshaona jinsi hali halisi inavyozidi kuendelea, huku shauku ya watu wengi ni kuja kuona kwamba ni nini ambacho kinaenda kumkuta mamake na Kipesile, kwa maana alichokuwa anakitaka amekipata. Sasa walikuwa wanatafuta kokote kule kwamba baba Halima aweze kukutwa na kitu kizito, and finally yameweza kuwakuta wao wenyewe. Yani kifupi walikuwa wanachezea wembe, sasa wameutaka, ni kama vile mtoto kautaka. Sasa itakuwaje huko mbele? Mimi naamini kabisa kwamba wengi mnataka kuona, je, mamake na Kipesile atakimbia? Na mbaya zaidi ni kwamba tunafahamu Kipesile ndio mkuu wao. Sasa Kipesile ametangaza kwamba anataka kuacha uchawi. Ni pigo kubwa sana kiasi kwamba mama yake na Kipesile haelewi. Yani kila akifikiria anaona kabisa mbona Kipesile anakuja kufanya maamuzi katika kipindi ambacho msaada wake ni mkubwa sana kwake. Nafahamu moto babake na Halima, Kipesile pia anaufahamu, mama yake na Kipesile pia anaufahamu moto baba Halima kwamba huyu mtu sio wa kawaida kawaida, sio wa mchezo mchezo, akiamua jambo ameamua. Kwa hiyo mama yake na Kipesile anataka kumlazimisha mwanae kwa kila namna kwamba asithubutu kuacha uchawi, kwa sababu sio kana kwamba anamshauri kwamba kwa sababu mwanae anaondoka kwenye chama chao, hapana, ila kila akiangalia kesi iliyoko mbele yake anaona kabisa kwamba hapa kuna kila dalili za yeye kushindwa. Kwa hiyo anaamini at least Kipesile akiwepo basi anaweza akamsaidia na mwisho wa siku akabaki kuwa salama zaidi. Mbaya zaidi, huyu mtoto wa baba Halima mwenyewe kwa maana ya Halima pia na yeye hali sio shwari, kwa maana muda wowote huenda baba yake akatangaza tu kwamba wewe sasa baki kujitegemea, ufanye mambo yako, mimi sio baba yako. Sijui itakuwaje kama ikitokea kweli baba yake na Halima akaamua kusema kwamba mimi sio baba yako, mkana mwanae Halima kwamba kwa sababu ulitaka kunifanyia mambo mabaya, basi mimi na wewe undugu ama maisha ya kuishi kama mtu na mzazi wake yaishi hapa. Haya, hii itakuwa ni kauli ambayo pengine itamfanya Halima aweze kuchanganyikiwa kabisa, kwa sababu wachawi walimrubuni lakini hawana mchango wowote, na anaona kabisa kwamba kumbe wachawi hawana nguvu zozote za kumshinda baba yake, kitu ambacho amekuja kujionea na kuamini kwamba kumbe kama angelijua bora tu angebakia kwa baba yake na kutulia, kwa sababu huko alikoenda ameenda kujitafutia matatizo mengi zaidi ambayo baadaye yatakuja kumfanya ajute kwamba kwa nini aliamua kuchagua upande ule. Sasa kinachoelekea kutokea ni kwamba mama yake na Kipesile anawaza labda sijui akimbie, pengine inaweza ni solution, lakini kumkimbia babake na Halima ni kweli ndio solution peke yake, kwa sababu kama ukijikuta mjanja unataka kupambana naye, atakachokuonyesha utakiona, atakachokuonyesha utakiona. Sasa huyu mzee jinsi tunavyoona kabisa kwamba cha kwanza ana hasira, ana hasira kutokana na kwamba mwanaye amemdharau kuzidi, lakini cha pili Ana hasira na huyu mwanamke ambaye amekuwa kama vile hakomi. Tunafahamu mara nyingi sana amekuwa akimchezea baba yake na Halima, lakini laiti kama baba yake na Halima angekuwa ni mtu mwenye roho ngumu, basi angeshakuwaga ameshammaliza huyu mwanamke kitambo sana. Lakini mara nyingi mwanamke alikuwa anakuja, babake na Halima anamsamehe, alikuwa anakuja anapewa adhabu nyingine. Tunafahamu kwamba alishawahi kufanywa mpaka kaoza, lakini still anarudia tena. So inaonekana ni jinsi gani huyu mwanamke alivyo na jeuri na anaonekana hakomi hata kidogo. Hii inatengeneza taswira kwa babake na Halima ya kwamba solution pekee na adhabu pekee ambayo anastahili huyu mwanamke ni kifo, kwa maana hapa kutakuwa kuna mawili, either afanye kusalenda, aache uchawi, abaki kuwa mtu mwema, aanze kwenda kanisani kusali ama msikitini kuswali, au aweze kukubali kuuawa ama kuchukua adhabu ya kifo, kwa sababu babake na Halima kwa sasa hivi hana mzaha kabisa na haonekani kumwonea huruma mtu yote kwa sasa hivi. So hiki ndicho ambacho pengine huyu Shani anakiwaza na anafikiria pia zaidi kwamba hali itakuwaje endapo mwanaye akiwa amemwacha katika kipindi ambacho matatizo ni mengi, licha ya kwamba yeye ndio kautaka, lakini bado msaada wa Kipesile kwake kwa sasa hivi ni mkubwa sana. Lakini vipi kama Kipesile akigomea na akisema kwamba hapana, mimi lazima niende niachane na huu uchawi, kwa maana mimi kwangu mimi naona kama vile haona faida yoyote, hapo ndipo ambapo mambo yatazidi kuwa mabaya zaidi. Ila pengine wewe unaweza ukawa na maoni yako mengine ambayo unadhani babake na Halima anaweza akaenda kuchukua hatua kuhusiana na kile ambacho ameweza kufanya mwanaye, lakini sio mwanaye tu, mpaka huyu Shani ambaye tunafahamu kwa kile ambacho kimetokea sasa hivi ana wasiwasi kwamba muda wowote swala lolote linaweza likalipuka. So kwa upande wako tuambie, unadhani ni nini hasa ama ni maamuzi gani ambayo babake na Halima anaenda kuyachukua kuelekea kwa hawa ambao wamefanyia huu mchezo? Tuambie kwenye comment section nini maoni yako, lakini muhimu zaidi usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, like video, alafu ndio uje kwenye comment section baada ya kuwa umesubscribe utuambie kwamba bwana, mimi nadhani kabisa kwamba babake na Halima anaenda kuchukua maamuzi fulani ambayo anajua kabisa kwa upande wake lazima ataleta faida kubwa, lakini pia atakuwa kama vile amewakomesha hawa wachawi pamoja na kumkomesha mwanaye ambaye anaonekana ana jeuri kubwa sana.